Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika. Wote, wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika. Lakini ukiangalia kwa undani si kweli. Nilikuwa nabishana na wakuu wa uchumi wa nchi hii. Mambo ya kusema sijui uko wewe, nikamwambia nchi yangu haiishi kwa $1 kwa siku, haiishi. Wakaniambia hao, nikaambia haya. Nakupa mfano wa makabila ambayo sisi tunasema ndio yako chini huko. Nikaambia chukua wale watu wanaokula matunda kwetu. Huyu hana ng'ombe, hana nini, anakula matunda tu. Na nguo zake ngozi kajibandika hivi. Tuseme huyo ndio wa chini. Lakini huyu ili aishi anakula matunda si chini ya 10, 8 asubuhi. Mchana anahitaji mengine. Lakini jioni kabla kulala anahitaji mengine. Nikamwambia hali matunda peke yake, matunda na asali. Lakini hivi vitu ni organic. Nikamwambia sasa twende kwenye supermarket Ulaya tukaangalie bei ya matunda organic, bei ya asali organic ni kiasi gani. Huyu mtu ananiambia anaishi kwa $1 kwa siku. Sio kweli. Tunamuona maskini kwa sababu haendani na mtindo wa maisha ya mjini. Havai suti, havai nini, nyumba yake ndio hiyo. Tunamuona maskini hivyo. Lakini haishi kwa $1 kwa siku. Nikaambia chukua Masai. Ukienda na kijumba chake kile mviringo ndani kiza, huoni kitu, hamna kochi, hamna nini, baada vibao vya aina yao. Lakini huyu mtu ana kundi la ng'ombe 500, 600, 1000. Huyu anaishi kwa $1 kwa siku? Si kweli. Waandishi wa habari, haya ndio ya kuyaandika. Fanyeni analysis, fanyeni kazi na hawa watu wa research, wakupeni figures and facts, muandike, mtusaidie. Vingine kila siku tutaimbwa na umaskini, tutaimbwa tuna njaa, wakati ndio wazalishaji wa chakula. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kaenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni kati ya mshahara unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara kurudi yuko positive. Ulizeni. Mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidigitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndo sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi. Lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya.
Hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzi control wala hatu nini, watoto wanaangalia huko saa ngapi. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui mwenyewe. Tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo, wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa, nikasema mimi lengo langu ni kufanya kazi na waandishi wa habari, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu tunaambiwa kwenye SDGs, no one should be left behind, si ndio? Na waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye maendeleo. So why mimi nifanye kazi peke yangu na nyinyi wa Tanzania mpo niwaache? Haiwezekani. Nikasema kama kuna matatizo tukae tuzungumze, tujue matatizo ya serikali ni yapi, nami nikuelezeni ya kwenu, tufike katikati, tushirikiane, tujenge nchi yetu. Huko ndiko tunakokwenda. Miaka ya nyuma mi leo nisingekaa na Balile, angekuwa Balile yuko kule, mie niko kule, hatusalimiani. Leo akiamka, mama unaendeleaje? Kibanda yupo, Kibanda hapa yuko hapa, Kibanda. Miaka ya nyuma serikali na Kibanda tulikuwaje? Lakini leo akikaukiwa mfuko anaweza kuandika message, mama ni hoi, hata mia nirushie. Lakini niulize jambo moja, niulize, tunagombana kitu gani? Fikira na mwelekeo, wote ni Watanzania, wote tunajenga nyumba hiyo hiyo Tanzania. Tunagombana kitu gani? Hakuna. Kuna tofauti, tukae tuzungumze, tuendeleze nchi yetu. Hakuna kugombana hapa. Why tugombane? Na hii ndio raha ya kuwa mwanamke anaongoza familia.